Kutoka eneo la Mawanga wametaka serikali kuhakikishia usalama wao kufuatia mauaji ya wanawake 6 yaliyotokea katika njia tatanishi.
Naam, mauaji hayo yameonekana kuwalenga wanawake walio peke yao nyumbani. Ruth Sarmoi anatupa maelezo hayo kwa kina.
Wahalifu ambao wako ambao wanatusumbua.
Katika mkutano ulioongozwa na wakuu wa usalama katika shule ya msingi ya Workers eneo la Mawanga, wakazi walieleza machungu yao kutokana na misururu ya mauaji ya wanawake yaliyotokea siku zilizopita.
Kwa nini ni wamama tu wanauliwa? Tuko na uchungu. In fact, leo asubuhi my daughter aliniambia, "Mama, usiniache kwa sababu nitauliwa."
Mauaji hayo yanayotendeka kati ya saa 6 mchana na saa 9 jioni yamekuwa yakilenga wanawake walio peke yao.
Pengine mimi naitwa Eunice.
Isitoshe, wahalifu hao wanadaiwa kuwabaka baadhi ya waathiriwa kabla ya kuwaua na kuchoma miili yao kama njia ya kuficha ushahidi.
Hata watoto wakipita pale naogopanga sana. Kwanza ikifika saa 9, I'm a very alert lady.
Aidha, wakazi wamelaumu polisi kwa kile wanachodai ni utepetevu kazini na kulegea kuchukua hatua za haraka baada ya visa kuripotiwa. Wanasiasa pia hawakusazwa. Wakazi wamewalaumu kwa kufadhili makundi haramu ambayo yamekuwa yakiwahangaisha kwa muda sasa.
Police are becoming very lazy. Every violent crime yenye inafanyika Nakuru, they want to pin it on Confirm because they've sold to us a narrative that Confirm is a very big gang. Enye wakituambia ni Confirm wameua watu, tutanyamaza na tuseme Confirm ni wabaya. It's up to them kufanya kazi yao.
Mkutano huo umefanyika baada ya mtu mmoja anayedaiwa kuwa mwanachama wa kundi la Confirm kufariki baada ya kuchomwa walipojaribu kumwibia mkazi wa Nakuru Jumamosi usiku. Mshukiwa mwingine aliyeponea tukio hilo anapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nakuru.
Na tunahitaji kujitolea kwa kila mmoja wetu, bila kulaumiana, bila kuwekeleana lawama. Tutafute tujue ni information gani imepeanwa kwetu hatujashughulikia.
Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ameeleza kuwa serikali imeanzisha operesheni ya kufagia makundi haramu ambayo yamekuwa yakihangaisha wakazi mjini Nakuru. Matiang'i alieleza kuwa serikali imepata bunduki 2 kutoka kwa wahalifu hao.
We will not allow any small group of people or any gang to come up and take advantage of this electoral season to terrorize, harass or create anxiety among us wananchi anywhere in the country. And all our regional security teams, all our county security teams are briefed accordingly, and they are working very hard on this. We get information and we are monitoring situations very, very closely.
Vilevile, maafisa wa upelelezi wamewakamata watu 27 wanaodaiwa kuhusika na kundi haramu la Confirm ambalo limekuwa likihangaisha wakazi mjini Nakuru. Isitoshe, wapelelezi wameeleza kuwa wanaamini kuwa kuna bado wanachama zaidi wa genge hilo maarufu na wamewataka wajisalimishe kwa mamlaka ndani ya saa 24 zijazo kabla ya msako kuanzishwa. Ruth Sarmoi, NTV.